Mtakatifu Yohane Chrysostom, ambaye kwa kuvutiwa sana na mtazamo huu wa kisinodi wa kanisa unaoalika ushiriki wa wote katika maisha ya kanisa, alisema kanisa na sinodi ni visawe. The church and synod are synonymous. Lakini pia katika milenia ya pili ambapo kanisa lilisisitiza zaidi umuhimu wa jukumu la hierarkia, bado umuhimu wa usinodi ulijitokeza wazi, kwani mitaguso mikuu ilipofanyika, mababa watakatifu walitafuta maoni kutoka kwa maaskofu ili kujua kutoka kwao mitazamo ya waamini wa kanisa zima kabla ya kutangaza mafundisho makuu ya imani. Walifanya hiyo consultation kutoka kwa maaskofu, lakini maaskofu nao walifanya consultation hiyo, walifanya hayo maulizo kwa waumini kupata maoni yao. Mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao nao umefanyika katika hiyo milenia ya pili, nao ulifuata mapokeo hayo ya kutambua umuhimu wa upamoja au umuhimu wa kutembea pamoja kama taifa la Mungu, hasa pale unaposisitiza juu ya mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, mpango ambao Mungu anautimiza kwa kupitia taifa teule na sio kupitia mtu mmoja mmoja. Na nukuu kama ifuatavyo: kila wakati na katika kila taifa mtu amchaye Mungu na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Lakini ilimpendeza Mungu kuwatakatifuza na kuwaokoa watu, sio mmoja mmoja na pasipo muungano kati yao, bali kwa kuwaunda kama taifa moja lenye kumjua katika ukweli na kumtumikia katika kitakatifu. Kwa hiyo aliwachagua watu wa Israeli kuwa taifa lake, akafunga agano na taifa hilo, akalifundisha polepole kwa kujidhihirisha katika historia yake yeye mwenyewe na kufunulia kusudio la mapenzi yake, naye akaliweka wakfu kwa ajili yake. Hayo tunayaona katika Konstitutio ya Kidogma juu ya fumbo la kanisa nambari 9. Kumbe mtaguso huu mkuu wa pili wa Vatikano unasisitiza hiyo dhana ya upamoja na sio dhana ya mmoja mmoja, dhana ya upamoja, dhana ya muungano, na hiyo ni dhana ya kisinodi. Katika nafasi nyingine, wazo la upamoja linaonekana pia katika mtaguso wa pili wa Vatikano unapoongelea jinsi ambavyo waamini kwa mpako wa Roho Mtakatifu waliyempokea katika ubatizo katika ujumla wao kwa pamoja, na hapa naomba nisikilizwe vizuri, katika ujumla wao kwa pamoja hawawezi kukosea katika masuala ya usuyo imani. Sio mtu unajibukia unaanza kufundisha mafundisho yako binafsi na unasema Mungu amekuangazia hivyo, bali inapaswa kuwa katika umoja na kwa pamoja kama wanakanisa zima. Na katika namna hiyo mtaguso unatufundisha kwamba kanisa haliwezi kukosea katika masuala ya usuyo imani. Ninanukuu kutoka katika mtaguso huo wa Vatikano, Konstitutio ya Kidogma inasema, waamini wote waliopakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu Na hapa wamenukuu waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 aya 20 na 27. Hawawezi kukosa katika mambo ya imani, nao hudhihirisha tabia yao hiyo ya pekee isiyo ya dunia hii kwa njia ya utambuzi wa imani, yani sensum fidei, ya taifa lote, pale ambapo kuanzia maaskofu hadi waamini walei wa mwisho waonyesha makubaliano consensum ya wote kuhusu mambo ya imani na ya adili. Maana kwa hisia hiyo ya imani iliyoamshwa na kutegemezwa na Roho wa ukweli, taifa la Mungu chini ya uongozi wa majisterio takatifu linayoifuata kwa uaminifu hulipokea si neno la wanadamu, bali hakika ni neno la Mungu. Hayo tunayaona katika Konstitusio ya kidogma juu ya fumbo la kanisa nambari 12. Kwa hivyo tunaona mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano hauko mbali katika kusisitiza huo upamoja ambao kwa kweli ni usinodi, ukubaliano wa waamini wote. Hivi mtaguso unaakisi moja kwa moja dhana ya kwenda kisinodi kwa kanisa zima katika maisha na utendaji wa kanisa. Hivyo kile ambacho tunaendelea nacho katika kazi ya dodoso tulizo nacho ndicho hicho kinachodhihirisha upamoja wetu katika kuenenda kama kanisa. La muhimu ambalo hati ya maandalizi ya sinodi ya maaskofu inatahadharisha katika kutoa maoni yetu ni kwamba sio kufuata mfumo wa kidemokrasia ambayo inasimama katika wengi wape, bali mwendo wa sinodi uongozwe na Roho Mtakatifu katika kung'amua lililo sahihi mbele ya Mungu, kwa kuwa lengo la mwisho la mchakato wa kisinodi ni kufikia umisionari wa pamoja wa kanisa la Kristo katika uenezaji Injili. Kwa hivyo mchakato wetu wa kisinodi tunaoendelea nao sio mchakato wa kidemokrasia ya wengi wape, bali ni mchakato ambao tunaalikwa kusikiliza sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu inatuongoza tufanye nini. Hivyo katika maisha ya kanisa, katika ngazi zote, jumuiani, parokiani, jimboni na kanisa zima, maoni yawe ni yale yaliyo zao la kazi ya Roho Mtakatifu. Michango yetu tunayoitoa katika dodoso hizo yawe ni zao la kazi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kustawisha kanisa, kwa ajili ya kulifanikisha katika uenezaji wa Injili ili wokovu uweze kuwafikia watu wote. Mchakato huu wa sinodi utusaidie kutambua na kuelewa kwamba kanisa la kisinodi ni kanisa linalotoka, kama ambavyo nimeshadokeza hapo awali. Ni kanisa la kimisionari ambalo milango yake iko wazi. Tunaiona hiyo katika maandiko ya Baba Mtakatifu Francisco, Furaha ya Injili nambari 46. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Twende sasa milenia ya tatu. Tumeanza safari katika milenia ya kwanza, tumeingia katika milenia ya pili, ambamo ndani yake tumeona Dhana hiyo inavyojitokeza ya usinodi katika mafundisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, mtaguso ambao ulifanyika katika hiyo milenia ya pili. Katika milenia hii ya tatu, kama ambavyo nimeshadokeza hapo mwanzo, mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco ni kutaka kurudi kikamilifu katika misingi ya kale ambayo kanisa la mwanzo liliishi kwa ukamilifu wake. Na ndio maana anasema, na nukuu tena, ni hasa njia hii ya usinodi ambayo Mungu anaitarajia kwa kanisa la milenia ya tatu. Hicho ndicho ambacho Mungu anakitarajia katika milenia hii tuliyopo. Baba Mtakatifu anatualika tuwe watu wa kusikilizana, tuwe watu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwani kila mchakato wa sinodi ambapo maaskofu wanaitwa kutambua kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema kwa kanisa kwa kupitia taifa lote la Mungu ni namna iliyo dhahiri ya kutembea pamoja ambayo inafanya kanisa likue, na hii ndiyo sinodi. Lakini tujiulize sasa, na hapa ninaingia katika kipengele cha mwisho ambacho ninapenda kukiita tathmini ya mchakato wa sinodi jimboni kwetu, mambo ambayo yanasisitizwa katika mchakato huo. Tuone ni kwa namna gani tumeanza kutekeleza hiyo dhana ya usinodi kwa kufuata kauli hiyo, kauli mbiu ya sinodi yenyewe, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, na pia kwa kufuata kauli ya Baba Mtakatifu ya kwamba ni hasa njia hiyo ya sinodi ambayo Mungu anaitarajia kwa kanisa la milenia ya tatu. Huu ni mwaliko wa kufanya uamsho. Tunaposema kwamba tunaalikwa kurudi katika namna ya kuishi na ya kutenda ya kikanisa katika milenia ya kwanza, maana yake ni kuamsha hiyo namna ya maisha ya kanisa itufae katika wakati wetu huu wa milenia ya tatu. Turudi katika mwendo wa kisinodi ambao ulistawisha kanisa katika milenia ya kwanza. Huo ndio wito ambao anatuitia, anatualika Baba Mtakatifu. Pengine tathmini hii ni vyema tukaifanya kwa kujikumbusha dodoso ambazo tunaendelea au tunamalizia kuzifanyia kazi. Dodoso hizi ambazo ndizo zinabeba ile sura ya kule ambapo kanisa linaalikwa kuelekea. Na swali kubwa hapa ni je, tangu ambapo tumezindua sinodi hapa jimboni mpaka sasa tumeanza angalau kuona matunda ya kisinodi katika familia zetu? Kwa sababu isije ikawa kwamba tunajadili tu hizi dodoso katika jumuiya zetu ndogo ndogo, katika jumuiya zetu za maisha ya kitawa, katika jumuiya zetu maparokiani, katika maisha ya parokia, lakini uhalisia wa kile tunachokijadili katika dodoso hakionekani katika maisha ya kila siku ya kanisa. Sinodi hii ni namna ya pekee ya kanisa kufanya, nisingependa kutumia sana neno pia lile metanoia, lakini basi tungesema mageuzi au mapinduzi, katika maana ya kurudisha kile ambacho Wenzetu wa milenia ya kwanza walikiishi na kikafanikisha maisha vizuri ya kanisa. Ni kwa jinsi gani sasa tangu tumeanza ule mchakato wa kisinodi mpaka sasa tulipo tumenufaika nao angalau kwa hatua ya kwanza? Pale ambapo pengine tulikuwa tunafunga milango ya majadiliano katika maisha ya familia zetu, katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo na katika maisha ya parokia. Je, tumefungua milango hiyo ya majadiliano? Tumeanza kufungua milango hiyo? Tumeanza kufungua milango ya kujadiliana programu mbalimbali za kuendesha jumuiya zetu, za kuendesha maisha ya parokia? Au bado tupo katika kusikiliza wachache na yale maoni ya wengine ambayo ni ya maana hatuyatilii maanani? Ni nafasi ya kujitathmini na ya kujiuliza tuko wapi? Tunashirikishaje wale ambao katika maisha ya kawaida tunawasahau au wako pembezoni? Ni maswali ambayo tunakutana nayo katika dodoso hizi. Je, tunaishia katika kuyajadili tu au tumeanza kufanya implementation, utekelezaji wa kile ambacho tunakutana nacho katika sinodi, katika midodoso, katika hizi dodoso? Vinginevyo tunaweza tukajikuta tunafika mwisho na tunaandika document ambayo inakwenda Baraza la Maaskofu na baadaye kwenda Roma, lakini tunaishia kubaki katika ukale, tunaishia kubaki katika mfumo wa kizamani. Tunasahau kuingia katika njia na namna ambayo Mungu anaitaka ya kuishi na kutenda kama wanakanisa kisinodi kwa nyakati zetu za milenia hii ya tatu. Tuliona mfano mzuri siku ile ya uzinduzi wa sinodi pale Msimbazi, jinsi ambavyo wenzetu aliyesoma kwa mfano somo la kwanza alitumia maandishi ya nukta nundu kutangaza neno la Mungu. Tunawashirikishaje sasa katika maisha ya kila siku ya parokia zetu? Au ilishia tu katika hatua kama ile, lakini ukitoka hapo tunaporudi parokiani kila mtu na lwake? Wale ambao hatuwafikii au hawashiriki katika maisha ya kila siku ya kanisa, tumeanza kuwashirikisha? Hilo ni swali msingi ambalo sisi kama wanakanisa jimboni Dar es Salaam tunaalikwa kulifanyia kazi. Mazungumzano yetu, mahusiano yetu na Wakristo wa madhehebu mengine yakoje? Mahusiano yetu na jumuiya nzima ya wanadamu yakoje? Sisi kama wanakanisa tunabadilisha mwelekeo. Natambua kwamba kipindi cha sinodi bado ni kirefu na kitakamilika mwaka 2023. Lakini kama tangu mwezi Oktoba mpaka sasa hatujafaulu kupiga hatua hata moja, basi tuzidi sana kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze. Tuzidi kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze, atuongoze katika kutambua yale anayotaka tuyatekeleze katika nyakati zetu, yale ambayo ni ya kisinodi, yale yanayoakisi moja kwa moja mwendo wa upamoja. Ndugu zangu, kama tunavyojua maswali ya dodoso ni mengi na tunaendelea nayo. Itoshe tu kusema kwamba kama mpaka sasa, kama ambavyo nimedokeza, hatujaanza kuona mabadiliko yakitokea katika mfumo wetu wa maisha ya kanisa, katika jumuiya zetu na parokia zetu, basi hatujachelewa, bado tumo safarini katika jahazi hilo la kisinodi, katika meli hiyo ya kisinodi. Na hivi niwatakie mchakato mwema na uendelezi mwema wa mchakato wa kisinodi, na tuone fahari Ya kwamba namna hiyo ya kuishi ya kisinodi na namna hiyo ya kutenda ya kisinodi ndio hasa njia ya ambayo Mungu anatualika na anaitarajia, kama ambavyo Baba Mtakatifu anatuambia kwa kanisa la milenia ya tatu. Kanisa la kisinodi.